Tumtukuze Bwana na tukuwe na ushirikiano na washirika wengine. Nimeona muko na kazi hapa ya kufanya, mmetupatia orodha kubwa na tumeona, na kwa hivyo tutajua hapo mbele tukiwa nao viongozi what we can do, lakini tutatafuta pesa kidogo 300,000 tumwachie muanze ile kazi iko. And tutaendelea kusaidia nyinyi polepole hapo mbele. Tukipata serikali tena tutakuwa na nguvu zaidi, na tutakumbuka mlitualika hapa wakati ya shida. Najua wale marafiki ya ukweli ni wale wako nayo wakati ya nini? Ya shida. So we really appreciate. Mimi nataka tu niseme, niulize William Ruto, wewe unasema umeokoka, sawa. Ulikuja na Biblia tukakuamini. Wewe umenifukuza kwa serikali tukiwa na Uli Nturi, tumekubali na wafuasi wetu. Hatukutoa fujo, hatukupiga kelele. Mimi niliambia wakisikia wamekasirika waibe nyimbo, si ndio? Na tumekubali. Sasa tena unatufuata Meru, nyumbani kwa mama wangu, pahali mimi nimezaliwa. Mama wangu ametoka hapa Kibirichia. Umenifukuza kwa serikali tena unataka unifukuze Meru? Sasa sisi tumekubali. Haya, juu ya hayo unataka utufukuze kanisani. Sasa unajua mtu akipata matatizo, mtoto anaenda kwa mama yake, si ndio? Shida ikizidi anatorokea kanisani. Sasa unataka unifungie kwa mama na unifungie kanisa? Hawa wakubwa wetu wa API, wa Independent Church waliitwa State House 2 weeks ago, na rais akawatisha sana, akawauzia uoga ya kwamba wasikuwe wakikaribisha mimi makanisani. Hao maakibishop wetu watatu walikuwa wanatetemeka hapo. Rais amekuwa dictator mpaka kanisani. He wants to dictate who should not go to which church. Pahali nilienda kanisa inaitwa Kihuyo huko Rwathia. Yule akidiko alinikaribisha anapigwa transfer. Pahali nilienda kanisa huko Kagwe Lari, yule pastor bishop alinikaribisha anatatizwa. Sasa president amekuwa so desperate, anataka kuamrisha kanisa ni gani itatukaribisha, ni gani haitakaribisha sisi. Is the highest form of dictatorship ever seen in this country. Even President Moi, because mimi nilifanya kazi kwa serikali yake, mambo ya kanisa alikuwa haingilii. President Moi, he was quite dictatorial, lakini mambo ya kanisa aliheshimu kanisa la Kristo. So mimi nataka kuambia deacons wetu, I hope they will not transfer you. Tunakuombea Mungu. Lakini hata ukiwa transferred utakuwa tu hapa Kenya, si ndio? So there is no problem, but it's very, very, very unfortunate what is happening. Mimi niseme mambo mbili tatu. Niseme ya kwamba tumekuwa hapa Meru nyumbani, the land of my mother, na mimi nashukuru watu wetu wa Meru vile wamenikaribisha. Tumefurahi sana sana. Huyu Ruto alikuwa amesema tusikubaliwe kukanyanga Meru. Siku ya kwanza tulikuwa pande ya Imenti, wale wabunge wakapatiwa na ile mtu ya soprano, kila mtu shilingi milioni 3, watafute vijana watupige mawe, watuzuilie kwenda kwa mikutano. Lakini mimi nafurahi sana. Tulipofika pale Nguvu, wale vijana walikuwa wamepewa pesa watupige, kuona mimi wakaanza kuiba one time, wakaingia kwa mkutano yangu. Sasa wakazama. Tukifika pale Tuskys, vijana walikuwa wamepewa pesa kuwakisha moto, walikuwa pale na akisha moto, kuniona tu na grupu yangu Wakazima hiyo moto na kuingia kwa mkutano na kusema one term. Sasa ndiye huyu mtu ya Soprano akapanic usiku mzima, ni kukasa wabunge wa Igembe. Huyo mtu asikubaliwe kukanyanga Igembe. Rais atakuwa hapa Meru na hatuwezi kubali kuwe na mikutano ya rais na huyo mtu. Yeye hakuna mtu amemchagua, ni mfanyikazi ya serikali ya Ruto, ananiita mtu. Yeye hakuna mtu amempatia kazi. Akawaambia, nao wakateka advantage. Wakamwambia hii mtu wako na watu wengi, ile pesa budget ulitupatia haitoshi, utuongeze milioni 2. Sasa ile mbunge ya Tigania East akaongezwa 5 million, yule ya Igembe Central 5, yule ya North 5, South na South John Paul wote. Rais kasemekana atakuja pale showground, na wakaashua William Ruto, wewe ndio rais wa Kenya, as long as you are in Meru County, huyo mkabila huyo hatakubaliwa liwe liwalo kuongea hata na watu 10 katika hii county. Soprano akapatiana report kwa William Ruto. Basi sisi tuko tu pale tunakunywa chai, tunakaa, tunasikia wananchi wamejaa, tukatoka. Kufika pale Mikinduri, vijana wamenunuliwa mapanga mpya na huyu mbunge wa Tigania East na mishale watuue. Wamewakisha moto pale, kelele. Sisi tumeenda kuona Linturi na mimi, ile mapanga na mishale wametupa one time. Hiyo vijana tumeingia nao kwa mkutano, hata ndio wanasema one time kuliko wale walikuwa pale. Mkutano umeendelea, mkutano kubwa, tukamaliza, tukateremuka Maua. Vijana wamelipwa pale, wanapiga kelele, tumefika. Kuona sisi wamewachana na ile maneno, wameingia kwa msafara, wanasindikisha mimi pande hii pande hii, wala vijana wanasema one time. Tumeenda tumefanya mkutano ya more than 10,000 people. Tumetoka hapo tumeingia Central, the same. Sasa yule mjumbe wa North ambaye ameshindwa kupigana na wezi ya ng'ombe, huyo ndio amejipanga karibu watu 1,000, ameweka pale lare, na watu hao wamesema leo watu watakufa. Amelipa kila kijana 5,000. Sisi tumesema sisi ni watu ya Mungu, hapa ni nyumbani. Hata kama nitakufa, nikikufia hapa Meru kwa mama yangu, hata ni sawa, kwa sababu hata mimi niko na shamba naweza zikwa hapa. Sema twende. Vijana wamekula mori, wamefunga, tumefika pale. Kuniona wameweka mashoka kando, mapanga kando, wameingia hapa. Kufika pale wameanza wimbo Gachagua ni kiana kia Simba. Pale. Tumetoka hapo kufika maili 3 hakuna mkutano, tumekuta imejaa. Kufika Kangeta imejaa. Kufika Kianjai karibu usiku imejaa. Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano. Huh? Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa Soprano amekwama. Ndio alikuwa na hasira. Sasa huyu William Ruto amekasirika, amefura, ako bitter.
Amejua he has lost the mountain. My brother William Ruto, I cannot help you. Don't blame me, I'm not the cause. I sat you down, my brother. Nikakwambia, wewe William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikuamini, walikupigia kura. Vile unaenda.